Kwenye juhudi ndo kuna Mungu. Subiri. Kwenye juhudi kuna Mungu. Mungu kambariki, maboga yamestawi, yalivyokomaa. Si wakatoka wale nani wale ambao wanajenga huko wanakula. Wanajenga vijumba huko kwenye ukuta huko wanakula. Mchwa. Mchwa. Mchwa akaanza kula maboga.
Mchwa anakula maboga?
Si anakula, mchwa sio maboga, mchwa anakula nyama.
Ah, baba, mchwa anakula nyama.
Mchwa anajenga huku anakula. Anakula mbao bwana. Sasa hivyo kula vile kuna maboga anaoza.
Ah, sawa basi
Mimi nachokupenda ni mwelewa. Kwa kwenye hilo mimi sina mashaka nalo na nitakusupport kwa uwezo wangu mpaka utakuwa msanii ambaye ile unajiita nani sasa jina la kisanii? Nono TZ, yani ile Nono ambaye Nono anatambulika sehemu zozote, yani zile ukienda Tanzania hadi nje ya nchi, this is Nono, man. Umeelewa? Kwa kwenye hilo mimi sina shaka nalo, nitazungumza mdogo, nitaongea naye juu yako, nitakushirikisha naye tuone anakusaidia kwenye masuala ya muziki. Na idea nyingine, kama usiogope, nipo hapa kwa ajili yako. Nataka ujisikie vile unavyotaka kujisikia. Umeelewa? Na nitakufanya ujisikie unavyotaka kujisikia mama mtu. Umeelewa? Kunywa kidogo mama. Unajua vitu kama hivi mama mtu sometimes vinakuja machache machache. Cheers baby. Thank you.
Basi wale mchwa alivyofunua kila boga linaliwa, kila boga limeoza. Akasema Mungu hana akili.
Ah.
Alisema mkulima, kwani nini? Mungu hana akili. Hili boga hili, yaani bora Mwenyezi Mungu angeweka boga juu kama mwembe, afu embe lingekuwa chini.
Eh.
Mimi nimelima maboga weka chini, watu wadudu wanakula. Pale anapoongea hapo chini ya mwembe likadondoka embe dodo.
Lakini
Embe dodo hiyo ndio embe kubwa kuliko lote.
acha uongo.
Kichwani bu, akaumia, akajiuliza maswali. Hasa hapa embe dodo lingekuwa boga.
Na mimi nashukuru nafurahi yani kukaa na wewe, nasikia kama nimelala kwa bahari, nasikia nzuri, napenda sana
Akapata akili, Mungu kumbe ana akili kuweka maboga chini.
Anaye.
Wewe soma tu mwanangu. Wanasema ng'ombe ya maskini hazai, hana dume lililokamilika.
Baba.
Hey. Hey.
Baba.
Weye. Afu ile nyimbo ile ninaimbaga, sauti iya mboga mboga zinapita. Kuna dada mmoja ananiambia hiyo nyimbo yako nzuri.
Lakini baba utaniunguza sasa na sigara.
Mr. Ambwela, naitwa Detective Masalia. Unavyoonekana unaonekana ni mtu mwenye uchungu sana, lakini nikikuangalia ni kama ni mtu anayejutia alichokifanya. Hebu niambie, ulikusudia kweli kwa moyo wako wote kufanya mauaji yote uliyoyafanya?
Afande, katika kitu ambacho ninachokikumbuka katika maisha yangu, babangu aliniambia niishi kwa amani, nisijitafutie matatizo makusudi katika maisha yangu, niishi na watu vizuri.
Siku ya jana tulijifunza somo gani?
Mathematics.
Tulijifunza mathematics.
Mathematics.
Una kumbukumbu vizuri?
Mwalimu, jana si ulisema mathematics ndio somo?
Mimi ni mwalimu wa mathematics.
Ah, nilikuwa nimesahau mwalimu. Kumbe wewe mwalimu wa Kiswahili, ya, Kiswahili.
Sasa hivi ndio unakumbuka mimi ni mwalimu wa somo gani, si ndio? Unakumbuka jana tulijifunza kuhusu nini?
Katika maisha yangu sijawahi kufanya tukio lolote baya. Kweli huenda mkawa mmenikuta sehemu ya tukio, lakini mi pale nilienda tu kwa mzazi mwenzangu kumpelekea pesa ya huduma ya mtoto. Lakini wakati nampelekea mzazi mwenzangu pesa ya huduma ya mtoto, Nikamkuta yule jamaa
Yaani watoto wa Kiswahili mpaka muda huu wote unamwagiza sigara tu. Sigara moja masaa yote haya. Mbona anakuwa ananikosea huyu mtoto huyu? Kosa langu liko wapi? Hii sigara moja tu. Wewe mbona umechelewa muda wote?
Mange alifunga pale.
Sasa kama Mange afunga wewe unanunua maduka mengi zaidi ya Mange. Alifunga alienda wapi?
Sijui mwenyewe salama maswali ya kuniuliza mimi.
Mbona unakuwa na dharau?
Hata gani sasa?
Kwa majina mimi naitwa Afande Jaki. Ila kwa AK hapa kituoni wanapenda kuniita PJ.
Ah.
Vipi wewe mwenzangu unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hansi S Shunda. Ila kwa majina ya mtaani hapa wananiita Zongo.
Umri wako?
Miaka 28. Pombe tu hizi.
Unajua kwa nini nimekuita hapa?
Hapana.
Una matatizo ya akili?
Hapana. Sikuwahi kabisa kupata tatizo lolote la akili.
Tulijifunza Kiswahili.
Tulijifunza kuhusu nini?
Sijui mathali zile, masaji, maana nani mimi sijui.
Sasa sikiliza. Siku ya jana tulijifunza kuhusu methali, si ndio? Tulijifunza methali hizi tatu. Methali ya kwanza, haba na haba. Tulisema jibu lake ni nini?
Kupunguza kibaba.
Mimi ndio nilikuambia hivyo.
Ha, mwalimu.
Haba na haba hupunguza kibaba.
Ulisema.
Hiki kichwa chako hiki sijui kinawaza nini. Mtoto mdogo unawaza mambo mengi sana. Baada ya kufikiria kusoma unawaza vitu vingine vya nje.
Ah, nilete kwanza, nipe mzigo wangu kwanza. Wewe vipi bwana? Unajua mimi ndo style yangu hii. Bila hii siwezi kuishi. Eh?
Kwanza hivi kwani sigara kwa itumia na inakusaidia nini?
Eh. Sigara mwanangu hujui, sigara na faida nyingi sana. Inaleta ladha, inaleta steam, hisia, nguvu ambazo binadamu anatakiwa zinapatikana kwenye sigara.
Baila anamkaba mtu pale, anamuua mtu mbele ya macho yangu. Sijui kitu gani ambacho kilichomsukuma akawa anahitaji kunipiga mimi vile.
Kwa kuongea hivyo unadhani ndio nafuu yako au ndio salama yako? Sisi tunafanya uchunguzi kwa kutumia akili. Kilichokufanya ukafanya yale mauaji ni wivu wa mapenzi. Ninakuomba tu, unaona tunahojiana hapa, siandiki popote, kwa sababu mimi nataka nikusaidie. Nataka nikusaidie.
Wivu wa mapenzi na nani sasa? Mimi sina wivu na mapenzi na mimi siwezi kuua mtu eti kwa sababu ya mapenzi.
Kwa sababu kichwa chako ni kigumu, ngoja nirudie tena kukufundisha. Haba na haba hujaza kibaba.
Ujaza.
Ehe.
Ah, basi mimi nimejua kupunguza.
Nitakuchapa wewe, unanitia hasira. Kuna swali lingine tulijifunza siku ya jana. Nilisema akufai kwa dhiki ndiye?
Akufai kwa ziki.
Ndiyo.
Si rafiki. Huyo mcheza redi.
Kwa wewe unawaza kucheza rede, si ndio? Nilikufundisha akufai kwa dhiki ndiye rafiki.
Wewe vingine utavijua ukishakuwa. Mimi niache. Sisi ndo babako ama?
Kwanza ila sio hivyo kutumia sigara kwanza.
Wewe nikaushie mimi, wewe nikaushie. Wanavuta yana vuta mimi mapafu ya kwangu ya kwako. Kwenda kacheze huko kwanza.
Mimi niko timamu kabisa.
Okay, nimekuita hapa kwanza tuongee kama marafiki. Nataka unielezee kuhusu tukio ulilolishuhudia wewe. Usinifiche chochote, nataka uniambie ukweli wote. Hilo tukio lilikuwaje na ulishuhudia nini katika hilo tukio? Ili tuweze kuwakamata wahusika tuwaweke ndani.
Oya jamani, ina maana hamsikizi kelele zinazopigwa huko?
Ah, sisi hatusikii bwana, sisi tupo kazini hapa.
Watu wanauana kabisa, ni asilia tosha kwamba kuna vitu wanagombana watu.
Ah, sisi tupo kazini hapa.
Kwa hiyo uko kazini kwa hata kujali watu wengine wanaofanya kazi pia.
Naona nyewe kama mnataka kunizoea. Baba wewe unachukulia simple eh? Sikia ndugu yangu. Baba tulia basi.
Mimi nilikuwa nafanya kazi jaribio baba.
Kwa macho yangu mimi naona yule jamaa anaweza kuuliwa.
Ah, sisi tupo kazini hapa.
Kwa hiyo nyinyi hamtaki kwenda kutoa taarifa.
Ah, sisi sio fire.
Sikia, mimi naenda kutoa, mimi nakwenda kwa sababu wewe unajali, eh?
Ah, poa nenda. Wapi? Ni polisi au wapi?
Mimi naenda kushtaki bwana, naenda kutoa taarifa.
Polisi au wapi? Haya poa, kashtaki.
Hapo ndipo nikaamua sasa kuja moja kwa moja kutoa taarifa baada ya wenzangu kugoma kabisa kuja kituoni.
Sawa. Labda ulimnukuu huyo mtu aliyekuwa ameshikamata hicho kisu, ulimmark sura yake.
Yaani wewe mtoto, hadi namuonea huruma sana mzazi wako. Babako anapoteza pesa nyingi sana kwa sababu unafundishwa lakini hauelewi. Unapenda kusoma au haupendi kusoma?
Hapa mwalimu, kusema ukweli mimi ni kusoma sipendi.
Kwa nini haupendi kusoma?
Sasa nipende kusoma nini wakati babangu jumba kama hili? Unalitaka mwalimu jumba kama hili kubwa namna hii? Hivi mwalimu, hivi una gari wewe?
Sina.
Una? Hata Toyota una?
Sina gari.
Basi. Ah, nyumba
Nyumba ninayo ya kwangu mwenyewe kabisa.
ya kwako mwenyewe. Ya kwako mwenyewe. Najua huwezi kuniambia vyote. Ila mwalimu, haya nilosema hapa yaishie hapa hapa kwenye hili geti.
Afande, mimi nakwambia mimi sijaua. Mimi nimelikuta lile tukio, yule jamaa alikuwa anataka kuniua mimi. Katika kujitetea mimi ndo nikawa nimemzidi nguvu. Mwisho wa siku nikajikuta mimi niko katika mikono ya maaskari. Sasa mimi kosa langu liko wapi hapo afande? Vichwa vinne, kweli vichwa vinne mimi naweza kuua watu wanne kweli? Katika maisha yangu mimi sijawahi, haki ya Mungu.
Nakupa nafasi ya mwisho. Unataka nikusaidie nini?
Mimi sijaua. Na mujue kabisa kama mimi sijaua.
Wewe hujaua.
Sijaua na shahidi Mungu. Nyinyi kama mnataka kunihukumu pasipokuwa na kosa basi nihukumuni tu, lakini mimi sijaua. Nawaambia kweli mimi sijaua. Na kama kweli nyinyi mnatenda haki, basi mimi naomba mnisimamie kwa hili. Mimi nilikuwa najikinga tu, yule jamaa alitaka kuniua.
Ukimwambia ushakuingia jela wewe?
Sijawahi.
Hujawahi. Siku hiyo ndio utaingia. Nenda kamwambie.
We mtoto, kwa nini unaongea maneno magumu na mazito? Unaniambia mimi mwalimu wako?
Wewe kama nimezoea wewe kula na kushauri kanunua hata Toyota. Wanawake utakuwa unaukanyaga kila siku. Wewe hizo hela chukua. Akikwambia kitu usifanye, usimsikilize. Wewe uje hapa nikupigishe mastori hapa, nikuweke katuni uangalie yaishe. Unajuaga wa story wewe? Unajua? Haijui shamba huyo. Nitakuwekeaga. Haya. Bye. Ya kulala.
Sawa, nimekuelewa. Naona napoteza muda wangu hapa kukufundisha wewe.
Ila ukimwambia mimi na wewe utamkesi huo, mpaka unajuta.
Sawa, mimi naenda. Kwa heri.
Sasa sitaki hata kwa elimu yako wewe.
Shika daftari lako.
Kwa jinsi tukio lilivyokuwa zito, sikuwa concentrated sana kwake.
Mapicha yote alikuwa pale, aliotoa mapicha pale ndo ana mapicha katoa yeye hapo. Mapicha yote alikuwa hapo. Kwenye box kuna mapicha mengi mengi.
Mimi nilichoona tu ni kwamba yeye alikuwa yuko tumbo wazi, umenielewa?
Ndio alitoa mapicha alikuwa mezani kwake hapo mengi tu.
Kwa mimi sijawa busy kwa ajili yake.
Mapicha alikuwa hapo ameenda wapi?
Mimi nilichokifanya nilichungulia tu kidogo na kuja kuconcentrated kutoa taarifa kituoni.
Mapicha yote alikuwa hapo. Basi sijui. Mapicha aliotoa mapicha kaja kutoa sijui.
Okay, sawa. Asante kwa kutusaidia, kwa kulisaidia jeshi la polisi. Tutakapokuhitaji tena tutakuita.
Hakuna chingine zaidi?
Hakuna kingine zaidi, tutakapohitaji tutakuita.
Hakuna. Asante.
Yaani mpaka mimi naona wale watu zile maiti pale, mimi mwenyewe nimeshangaa kabisa yani. Haki Mungu, mimi sikujua. Sikujua chochote kile.
Kuna vitu hivyo. Mimi hapa nimekuita kama kiongozi nikuoji, lakini kuna watakao kuita hawaongei kwa maneno. Mimi nimekuita tunaongea urafiki, tumekaa hapa mimi na wewe, lakini utakakoenda utaongea kwa staili yoyote ile. Mimi sina lingine zaidi tu, mimi nakutakia maisha mema ya kuendelea kuishi jela, kwa sababu mimi naamini kwa hiyo kesi usiposema ukweli ni utakaa sana, utakaa, utasota sana, mwisho wa siku unaweza ukaozea gerezani.
Afande, mimi nikaozee gerezani.
Kosa ambalo sijalifanya mimi.
Hakuna. Amini binadamu, binadamu, binadamu umeumbwa na choyo, eti sio yangu minasingiziwa,
Ama kweli sheria yenu mbona kama kipofu hivi? Hamuoni mimi yani, hebu chunguzeni vizuri.
Sina kingine cha kukusaidia.
ina maana kweli jela naishia.
Ofisa, mchukue huyu mtu naenda naye. Jana.
Hivi ni kweli kila shahidi anapotea, anapotea kwenye safari ya msomi.
Mungu atanilipia. Mimi naamini kwamba Mungu atatenda haki katika hili.
Ni safari ya msomi na kiza mbele sioni.